Naam, ikiwa ni siku ya Jumatano kabisa, tarehe ni 1 mwezi ni wa pili, mwaka ni 2023. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Sisi tunaweza kukunyumbulia zile habari kuu katika vichwa vya habari ambazo zimeweza kuhiti kabisa, tunaweza kukuletea hapa hapa mubashara kabisa kama ilivyo kawaida. Mezani hii leo naanza kukufungulia kurasa na gazeti lako hili hili la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Mo Dewji atamba tena orodha ya matajiri Afrika. Hiyo ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, ambapo huyo ni mfanyabiashara maarufu nchini anayemiliki makampuni ya Mohammed Enterprises. Mo Dewji ameweza kuendelea kuwa ni miongoni mwa mabilionea 20 wa Afrika kwa mwaka 2023 akipanda nafasi. Taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 8. Huku nako nasema kwamba Lema atangaza mkakati wake kurejea nchini. Huyo ni aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini na mwenyekiti wa chama wa Chadema kanda ya kaskazini, si mwingine bali ni Godbless Lema, naye ameweza kutoka kuishi, alikuwa anaishi kule uhamishoni nchini Canada. Amesema sasa ifikapo imekaribia wakati wake mwafaka kabisa kuweza kurejea, hivyo atatangaza mkakati wake wa kurejea nchini. Bado gazeti lako la Mwananchi Jumatano hii ya leo katika kurasa zake za mbele linaendelea kutujuza kwamba wadau watoa mbinu mpya za kukabili athari. Okay, huku nako DC apigwa faini kwa kumweka raia mahabusu. Hiyo ni mahakama yaweza kumwamuru mkuu wa wilaya ya Tanganyika kumlipa mkuu wa wilaya ya Tanganyika kumlipa mwananchi fidia ya shilingi milioni 10, huku serikali nayo ikitakiwa kulipa fidia. Huyo ni DC apigwa faini kwa kumweka raia mabusu. Okay, katika migogoro kanisa Katoliki CCM ngoma nzito wafikishana mahakamani. Taifa nao kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 23. Hapa inasema kwamba mabilioni ya prayer bargain yakitoweka. Huyo ni Samia ang'aka ni fedha zilizolipwa na watuhumiwa wa kesi za uhujumu au auenda tume maalum kuchukua haki. Okay, hii ni kutokana na kupotea kwa haki za watu hasa wasio na uwezo wa mamlaka wala fedha, wameweza kuwa wakipoteza sana haki zao na wamekuwa wakikumbwa na mambo ambayo hayakupaswa ya wakumbe, na wale ambao wanafanya makosa wanaepushwa na makosa kwa sababu ya uwezo wao na kukidhi na bila kukidhi na pia kifedha na mambo mengineyo. Hivyo Samia aweza kung'aka mabilioni ya prayer bargaining yaliyotoweka. Okay, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndo gazeti linalo mezani lenye katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba wanafunzi 9,000 wapata ujauzito msingi na sekondari. Huku nako makamu wa rais CWT aapishwa DC, rais akanusha kuhojiwa. Okay, naam. Hili gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Huko nako BOT yataja sababu uchumi kukua mwaka 2023, hivyo yapokea bilioni 165 kuboresha kilimo. Okay, naam. Habari Leo tukianza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba King Kiba ampongeza Mario. Okay, huko nako serikali kukabidhi mikopo kwa wasanii 31, bila kusahau Mgunda naye apania kuifanya Singida Kuifanya Singida daraja. Okay, hapa katika habari picha tukiona hao ni wachezaji wa Simba Queens wakifanya mazoezi katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza jana ili kuweza kujiandaa na mchezo wa ligi kuu ya wanawake dhidi ya Alliance Girls. Okay, naam, huku nako Yanga ya ingia kimataifa kibabe. Okay, ni Dar es Salaam Yanga African. Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti ambayo nalopo mezani na lenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba takwimu ujauzito kwa wanafunzi zalishtua bunge. Okay, huku nako madudu polisi DPP TAKUKURU imo pia tume ya dawa za kulevya, rais aunda timu ya vigogo kuzichunguza. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Huku nako Rema atangaza rasmi tarehe ya kurejea nchini. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa tatu. Okay, hapa nasema kwamba mbunge aikaba ko serikali kupanda gharama za maisha. Ni wapi na imekuwaje? Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili kwenye gazeti lako hili la Nipashe. Nipashe Mwanga wa Jamii. Tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Hiare ya ipa nguvu mpya Yanga kule Kafu. Kunako Bareke IY Singida Big Star aungana na kikosi kambini, Robertino naye arejea tayari kuiongoza vitani. Okay, naam, Uhuru kweli daima ndo gazeti ambayo naona mezani na lenyewe katika kurasa zake za kuu linatujuza kwamba Rais Samia awezesha Mo Dewji kuchomoza Afrika Mashariki. Kunako watu watano wafariki wakidaiwa kunywa dawa ya kuacha pombe. Hao ni watu watano wakazi wa kijiji cha Nambiranje wilayani Ruangwa mkoa wa Lindi wameweza kupoteza maisha baada ya kudaiwa kunywa dawa ya mitishamba inayosadikika kuwa na sumu iwasaidie kuacha pombe. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa tatu kwenye gazeti lako hili la Uhuru ukweli daima. Hapa nasema kwamba Rais Samia akemea uchepushaji wa haki, aeleza namna mfumo ulivyovurugika katika kipindi cha miongo kadhaa. Pia azinyoshea kidole polisi, ofisi ya DPP, mamlaka ya dawa za kulevya na TAKUKURU. Alikuwa akizindua tume ya kuangalia jinsi ya kuimarisha taasisi za haki jinai hapa nchini. Okay, naam. Hapa nasema Dr. Mpango naye kuzindua mpango mkakati wa kutokomeza VVU. Kunako Rais Dr. Mwinyi naye aelekeza uimarishaji wa uzalishaji wa mazao. Okay, Raia Mwema muungwana ni kitendo. Jumatano hii ya leo katika habari kuu linatujuza kwamba Chadema kuwafukuta Chadema kwa fukuta. Okay, Chadema kwa fukuta. Hao ni wafuasi wa Mbowe Lissu wapasuka kuelekea uchaguzi 2025. Ni makundi ya mafahali wawili ndani ya zizi moja. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa nasema kwamba Jaji Biswalo Shakani, hiyo ni Samia afukua makaburi pre bargain, aagiza tume ipitie upya mchakato. Okay, kunako nyaraka nekta za vuja, hiyo ni orodha ya 10 bora wanafunzi bora yafichuliwa. Okay, Raia Mwema muungwana ni kitendo. Kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Simba sasa wamejipanga kiongozi.
Okay, naam, au ni Simba wamejipanga kiuongozi ni vipi? Taarifa utaipata katika ukurasa wa 19. Naam, Majira, gazeti huru la kila siku, bado naona hapa mezani na lenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba Canada wafanya majaribio ya kuhalalisha dawa za kulevya, huku nako watafiti wanawake nchini wapewe teknolojia za kilimo, bila kusahau naye Chongolo kuwavaa viongozi wa Wizara ya Kilimo wizara kilio cha mbolea. Okay, huku nako utapata taarifa kuhusu mama jela miaka 5 kwa kumchoma pasi mtoto wake. Okay, hiyo ni jeshi la polisi mkoa wa Arusha limeweza kumkamata Dorini Lema mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa halmashauri ya jiji la Arusha kwa kosa la kumchoma pasi ya umeme mtoto wake wa kumzaa mwenyewe mwenye umri wa miaka 7 katika maeneo mbalimbali ya mwili wake. Okay, hapa nasema kwamba majambazi yafunga barabara na kupola. Hao ni watu 6 wanaosadikiwa kuwa ni majambazi wameweza kufunga barabara kwa mawe na magogo kisha kuteka magari, kuwapola simu na fedha wananchi waliokuwa wakitoka mnadani. Ikithibitishwa kutoka kwa tukio hilo kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoa wa Songwe Sospeter Maria alisema kuwa ilitokea saa 3 usiku katika barabara ya Kamasamba Mlowo kwenye msitu wa Nyimbili kata ya Mtungwa wilayani Momba. Okay, na Majira tukiza nyuma upande wa michezo ya burudani najuza kwamba Yanga yajipanga kimataifa, yazindua jezi ya hatari ya gombewa kama njugu. Okay, naam, tukigeza nyuma katika la Machinga sauti ya mnyonge, katika habari kuu hapa inatujuza kwamba Samia ataka kuimarika kwa mifumo ya haki. Okay, hiyo ni Rais Samia Suluhu ataka kuimarika kwa mifumo ya haki. Huku nako Idris Elba kuja kuwekeza soko la filamu hapa nchini Tanzania. Bila kusahau Simba Sports Club yaongoza kwa kufunga hat-trick ligi kuu Tanzania bara. Okay, hilo gazeti lako la Mwananchi. Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani, ndio gazeti ambalo hapo mezani na lenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele linatujuza kwamba kombe la ligi kuu leo Jumatano ni Manchester United versus Nottingham Forest, ambayo game itapigwa saa 5 kamili usiku katika viwanja vya Old Trafford. Bila kusahau katika ligi kuu bara Simba Sports Club versus Singida Big Star, ambao mtana utapigwa siku ya Ijumaa Februari tarehe 3 saa 1 kamili usiku pale kwa Mkapa. Okay, huyo ni Mgunda naye atoa siri za sawa dogo. Okay, kuna Konabi asema sasa mtaona ni kutua kibabe Tunisia. Aziz Ki apewa dakika 40 kumaliza mechi. Okay, bila kusahau msako wa kombe la FA upo hivi ni vipi? Ukizama ndani katika ukurasa wa 18 utapata taarifa kiundani zaidi. Hukunako Dewji kiboko yao, taarifa utaipata katika ukurasa wa 7 kwenye gazeti lako hili hili la Nipashe. Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani. Basi bila kusahau hapo chini ya simu yako na kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa mubashara kabisa moja kwa moja hapa hapa, hususani asubuhi na mapema kabisa, na kuletea hizi kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa.
Asanteni sana.
Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.